Vivian Amali, nilikuwa nikisoma shule ya msingi ya Angorom, nikapata alama 309. Nimeitwa shule ya St. Monica Chakol Girls. Na mpaka saizi bado sijaenda shule kwa sababu mzazi wangu ameshindwa kulipa karo, kwa sababu niko na dadangu mkubwa ako form 4, mwingine ako class 7 na kuna mdogo ako nursery. Sasa ameshindwa kulipa karo.
Mimi ni mamake Vivian Amali, lakini mimi sina mapato. Mimi ni mzazi tu, mama peke yake, sina babake, sina usaidizi yoyote yenye napata. Naishi kwa landi, kibarua yenye ninafanya ni kufulia tu watu, kama saa zingine nipate mjengo kidogo niende nifanye. Nyumba inadai, niko na mwanafunzi form 4, msichana ako form 4, niko na mwingine akangoromo class 8, niko na mdogo ako nursery. Nimeshindwa na mtoto wangu, nilimwambia ng'ang'ane ataenda kwa shule, lakini nimefika mahali nimeshindwa.
Kwa majina naitwa Eunice Adhiambo, mimi ni mwanaharakati katika kaunti hii ya Busia na hata Kenya yote nzima. Mimi niliweza kuona post katika Facebook ya kwamba kuna mtoto ambaye anahitaji msaada alikuwa anasoma Angorom na alipata alama 309, na kweli nikafeel kama mzazi na nikasema wacha tufuatilie tuone vile tunaweza tukasaidia mtoto ili aweze kupata azima yake, ili aweze kutimiza ndoto yake. Tumeweza kutengeneza hata WhatsApp group, na kwa kusema ukweli dunia ni ngumu. Corona imeharibu vitu mingi, imeharibu watu kazi, na mpaka sasa naweza nikasema ni watu watatu ambao peke yake naweza sema wameweza kuchangia. Mmoja amechangia rim paper, mwingine ametoa set, na mwingine ametoa shilingi 500, mwingine ametoa shilingi 1000, ambapo hata haiwezi ikafika, haiwezi ikasaidia mtoto kufika shuleni.
Yeyote anayenisikia na ana uwezo wa kuweza kusaidia mtoto wangu atimize ndoto yake.